Karibuni SG Premium Resort. Ni hoteli ambayo ni ya nyota 4, lakini pia ni hoteli ambayo ni ya tofauti. Na kama ungependa kujua zaidi kuhusu SG Premium Resort, kwanza tunakukaribisha ujionee mandhari, room nzuri, room kubwa zenye nafasi, room za tofauti. Sisi tuna room mpaka sasa 54 ambazo ziko kwenye operation, lakini kila room imetengenezwa katika namna yake, uniquely designed. Lakini kikubwa juu ya yote, tuna vyakula vizuri sana, taste tofauti. Tunatamani uje ujionee mwenyewe. Tunathamini sana wateja wetu na tunapokea wateja tofauti tofauti internationally, lakini pia Watanzania tunawathamini sana.
Sasa activity ndo zikafuata. Kwanza mimi napenda baiskeli. Baiskeli niliendesha yani kwa masifa yote, maana sinaweza. Kitu ambacho siwezi yani kwenye kamera labda ndo ile uoga, lakini kwenye baiskeli nilikomesha kwa kweli. Yaani hata picha zake zile nilienjoy, picha ni nzuri. Tukafanya activity nyingine ya kutafuta kitu. Mhifadhi alituambia tutafute vitu ambavyo kilikuwa kimefichwa, tukagawana kwenye timu. Mimi nilikuwa na Lastborn Joy. Tumeenda pale hivi kwenye kichaka, we tafuta tafuta tafuta, tukakosa. Kwa hiyo enjoyment jamani ni pazuri. Alafu pia watu yani masponsa, Mr. Utalii, Sunrise, sijui Brothers, jamani Brothers wametujua kutuwakisha, yani tumewaka kweli.
Tumekosa mkuu, tumekosa.
Hakuna namna, ni mpaka mpate. Hakuna namna ya kurudi hapa. Over.
Tumekosa mkuu, tumekosa, tumetafuta kote.
Na hiyo kitu over.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Au ile timu nyingine tayari ushapata?
Hatujui. Au tumuulize. Au tumuulize. Mr. Molel, Mr. Molel. Tumekosa mkuu, tumekosa.
Maelekezo ni kwamba kifaa hicho lazima kipatikane kwa sababu kina kazi kubwa sana na lazima mje nacho. Over.
Tunafanyaje rafiki yangu?
Tuangalie basi mara mwisho. Jamani, upande huu hamna, upande huu hamna.
Oh, hebu angalia hivyo. Afadhali jamani. Ah, kumbe nina nyingine.
Ah, jamani. Hii ni ya kwetu.
Shika. Pole jamani, ndio umeumia. Jamani pole. Mpeleke akakusaidie kubeba tupeleke kule jamani. Pole. Jamani.
Jamani, hongereni sana.
Kwa tukio hili ambalo mmelifanikisha. Kesho timu yenu ina zawadi. Kesho tutakuwa na zawadi kubwa sana kwa ajili yenu. Lakini pia hii inaonyesha ni namna gani unavyoweza kutumwa kazi na ukafanikisha. Hongereni sana kwa tukio hili. Tuliamua kuficha hiki kitu kuonyesha umakini wa mtu. Jamani, kumbukeni hii ndio Enduimet. Tuna mazao mbalimbali ya utalii. Mojawapo ni uendeshaji wa baiskeli kama mlivyoona, lakini lingine ni uendeshaji wa farasi, linalokuja ni uendeshaji wa ngamia. Tunayo pia utamaduni wa jamii ya Kimasai, lakini pia tunapanda vilima ambayo inaitwa hiking, lakini pia tuna shughuli ya uendeshaji wa punda, kihonge wa nyumbani. Kwa hizo ndio shughuli zetu kama Enduimet ambazo tunazifanya. Msisahau Enduimet.
Enduimet for life. For life. For life. For life.
Jamani, habari za saa hii tena.
Salama.
Tuna mabwawa mengi hapa ambayo pengine yana samaki, lakini tuna bwawa moja tunaliamini na samaki wengi hapa, ndio maana tumechagua hili hapa. Kwa hiyo mwisho wa gari letu ni hapa, kwa sababu hatuwezi kupita hapa na gari. Kwa hiyo tutatembea kwa miguu tunaenda huko kwenye bwawa.
Sawa.
Nawakumbusha tena kwamba hii ndio Enduimet na challenge yetu ni kuvua samaki. Kwa hiyo niwakaribishe tuende tukavue samaki. Mpo tayari?
Tuko tayari.
Kingine ambacho ningependa kuongelea na ambacho najisikia fahari juu yake ni kwamba tumeweza kushiriki kuempower wanawake ama mabinti kwenye kitu kinaitwa Ngorongoro Challenge. Nadhani wengi watakuwa wameisikia. Mabinti wamekuja, wameenjoy SG Premium Resort na tumeweza kuwapeleka porini kwa kushirikiana na wadau wa Ngorongoro Challenge wengine. Lakini tulichofurahi ni kwamba mabinti wamelala hapa. Wamelala, wamefurahia chakula, wamefurahia mandhari, wamefurahia rooms, wamefurahia kila kitu. Kwa hiyo naushukuru uongozi wa SG Premium Resort na mimi nikiwa mmojawapo ndani ya kampuni kwamba tumeweza kuempower hawa mabinti na wenyewe wamejisikia kabisa wako ndani ya heshima ya mwanamke ambaye anaweza, na sio tu kwamba akiwezeshwa, mwanamke bwana anaweza. Yaani kwa kweli nashukuru sana Ngorongoro Challenge, kwa kweli mliona umuhimu wa kuja kufanya kazi na sisi na nadhani mmeona matokeo chanya, na bado tutaendelea kufanya kazi na nyie kwa ajili ya kukuza utalii wetu wa ndani, lakini pia tuwawezeshe pia kwenda nje kupata exposure. Karibuni sana sana SG Premium Resort.
Kiukweli nilipoangalia lile bwawa nilikuwa na wasiwasi sana kama halina samaki. Kutokana na lile bwawa kuwa na maji mengi ya mvua yaliyokuja ambayo sio maji ya asilia ya pale. Nikawa na wasiwasi. Lakini pia watu wengi wasema hapa hamna samaki hapa. Lakini ajabu, tulirusha ndoano, haijapita dakika 3 samaki akapatikana. Na alikuwa samaki mkubwa sana, kwa sababu imagine aliweza kuondoka na ndoano yetu, alikata kamba na akaweza kuondoka.
Jamani nyie.
Washiriki walisikitika kwamba tumepata samaki lakini bahati mbaya ameondoka. Lakini pia ilikuwa furaha sana kwangu kwamba ni kweli kumbe kuna samaki hapa. Ilikuwa ni furaha ya ajabu sana. Lakini tukaamua tena kurusha ndoano nyingine.
Hapa inabidi tutulie kimya.
Tunahama jamani.
Kuenda dakika nyingi kama dakika 6, samaki akakamatwa. Watu walifurahi sana.
Nani alisema tujaga kwetu? Nani alisema tujaga kwetu?
Lakini pia niliendelea kufurahi zaidi kuona kweli samaki wako kwenye bwawa na sio samaki wachache.
Jamani, it's fresh.
Alafu samaki gani?
Tumepata samaki, maana hata si ningeenda kueleza nini huko.
Samaki gani?
Subiri
Waona, acheni, mwache.
bwana, mimi nataka kupiga picha.
Unashangaa kuona ndani ya dakika chache unaweza kuona samaki. Nilifurahi mno, nilifurahi sana, lakini pia niliona furaha ya ajabu kwa washiriki baada ya kupata samaki.